Tukiwa hapo kwenye ofisi ya kanda, tukiwa tumempokea Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Sugu, tukiwa ndani ya ofisi alikuja RCO na PC wa Mbeya. Sasa wakawa wanataka kumpata Twaha Mwaipaya pamoja na naibu makamu mwenyekiti wa vijana. Baadaye tukaambiwa mko chini ya ulinzi, baadaye ukamatwa. Mimi niwekwa ndani ya kalandinga, tuna ulinzi mbele na nyuma kama jambazi, tunakopelekwa hatujui. Kimsingi tulitekwa, kwa sababu kama ingekuwa ni kesi mkusanyiko usio halali, kwanza ni kwenye ofisi za chama ambapo hapo uhitaji kuwa na kibali kukusanyika hapo. Cha pili, walipaswa hata watoe onyo, watoe tangazo, jamani, tawanyikeni, ondokeni. Mkikaidi basi ndio labda mnapigwa mabomu, mnatawanyika, au mnakamatwa. Lakini hatukupewa onyo wala tangazo, tukatekwa tu, kwa sababu karibia sehemu kwa ofisi iko mzuri na mapolisi wote wana silaha za moto, wana mabomu ya machozi, siku hizi watumia mpaka shoti za umeme ambacho kitu ambacho ni hatari kwa maisha ya watu, na mtu anaweza kuparalyze. Kwa hiyo tumekaa mle ofisini mle ndani, kwa ndani ya kalandinga, tukapelekwa mpaka kituo cha Mbalizi. Wengine wakabaki pale chini wakanyagwa, wanapigwa sana pale chini. Tukapelekwa kituo cha Mbalizi, pale Mbalizi tukawekwa ndani ya selo watu kama 86. Tukiwa ndani ya selo humo ndani tuligoma kula. Tuligoma pia kuongea na polisi. Tukasema mpaka tutoke, na tutatoka bila dhamana na bila masharti yoyote yale. Kwa hiyo tukagoma mpaka ikafika jioni. Wenzetu wawili wakazimia. Mzee mmoja ambaye ni mwenyekiti wa wazee kanda ya Nyasa, lakini na kijana mmoja kutoka Zanzibar naye alizimia majira ya jioni. Wakapambana kumsaidia angalau kurudisha angalau afya yake, lakini baadaye ikafika jioni sasa wakatuachia bila dhamana. Kwanza sema watu jidhamini, tafuteni wadhamini, dhamana iko wazi. Tukasema hapana, watu wametoka mbali Zanzibar na kwingine Arusha, mtu akitafuta wadhamini atawapata wapi? Hata akidhaminiwa mbio aje ripoti hapa, hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo hatuli, hatuongei tena. Na nikachagua mimi kuwa mwenyekiti wa kuongoza hawa mahabusu 86 na katibu wangu mwanaume na katibu pia mwanamke. Kwa hiyo nikatumia nafasi hiyo kuwa na maongezi na mawakili, kuwa na maongezi na mapolisi na amri zao zote, matakwa yetu na matakwa yao. Tukafika mwafaka, baadaye watu waachiwa sasa bila dhamana. Kasema tulipoti asubuhi leo polisi. Kwa kifupi ni kwamba tulienda jela, tulienda mahabusu. Tumetoka mahabusu, tuko huru sasa. Kwa mazingira hayo, kwa ukamatwa, hamjaambiwa kosa lenu ni nini, alafu mnaachiwa bila masharti yote yale. Jambo hili sidhani kama la kiafya taifa letu, kupotezea watu muda wao kwa detention kwa muda ambao hata hujulikani kwa kosa lipi. Nadhani chama kichukua hatua kubwa kuwashtaki wahusika kwa majina yao wenyewe, kwa sababu jambo hili sidhani kama ni la haki. Wasitumie nafasi ya uchalo kuwa na nafasi hiyo kuwaonea watu kwa namna ambavyo haistahili wala sio kisheria. Kwa taifa ambalo naamini kwa utawala bora na utawala wa haki halikupaswa kufanyika hivyo kwa mazingira hayo. Wamedhihirisha kwamba huu ulikuwa ni uonevu wa kawaida. Wametumia gharama kubwa isiyo na sababu kwa jambo ambalo hata lisingetokea. Kongamano hili lingefanyika kwa amani kabisa, likaisha kwa amani bila kabisa bughudha yote ile. Wakitaka watu kuandamana hawatumii viongozi siku hizi, lakini kwa hili kwa na viongozi wameomba vibali, ni chama cha siasa kinajulikana, usajili wao unajulikana, wasingeweza kufanya hivyo. Kwa mtu ambaye anajua mambo haya yakoje, asingeweza kuanza kuona machafuko yote yale. Kwa wametumia nguvu kubwa ambayo haina maana. Mimi nimetoka salama na niko salama, na mapambano yataendelea kama kawaida, sitarudi nyuma kamwe. Asante.
Inasemekana viongozi wa Chadema walipigwa sana, akiwemo Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Sugu pamoja na viongozi wengine au wanachama wa kawaida. Inasemekana ni watu ambao walipigwa sana. Nini wito wako kwa jeshi la polisi pamoja na yote ambayo yalikuwa yanafanyika? Unafikiri chama kina kifanya kipi kwenye hili?
Wakati tukiwa hapa tumekamatwa, tuliingia wachache kwenye karandinga, hatukutoshea. Waliobaki wengine akiwemo Mnyika, akiwemo Lissu, akiwemo Sugu walibaki. Sasa gari ishajaa, lakini tukaona ikiwa gizani hapo usiku saa 2 huo, watu wanapigwa sana, wanakanyagwa na kupigwa shoti ya umeme.
Jambo ambalo tunawaza anayepigwa hapo ni Lissu, ni Mnyika, ni nani? Lakini wamelazwa chini wanakanywa kwa miguu na kupigwa sana. Wamekosea nini? Jambo hilo lilitutia mashaka kidogo juu ya ukamataji wenyewe kwamba je, kuna chuki nyuma? Mtu kama anatuhuma sasa mtu kwa amani tu apelekwe mahali. Sasa mtu mmemkuta kwa ofisi ya chama, mnamkamata, mnampiga, mnamkanyaga, mnapiga paka shoti ya umeme. Ni kitu gani hiki ambacho amefanya? Kosa gani hili? Jambazi ana silaha? Hana silaha, hana fimbo, hana chochote kile. Ninyi mna maslaha yote. Why mtu mkanyage, mpige? Ukamataji wa aina hii nadhani ni kuongeza tu chuki. Tusiruhusu jeshi la polisi kachafuliwa na watu wachache ambao ni wahuni wa kawaida. Nadhani IGP na wengine wote muangalie namna ukamata watu vizuri. Hawa ni binadamu, wana familia zao, wana maisha, wengine ni ndugu zenu kabisa, naelewa. Lakini sasa kamate mtu kistaarabu, kamwambie shida, kosa lake ni lipi. Hii nchi ni yetu sisi sote, sio kuwa na mamlaka sasa ni kupiga mtu shoti akiparalyze mtu ni dhuluma kwa taifa letu. Paswa kuishi kwa ustaarabu. Mtu amekosea akamatwe vizuri, unless otherwise, labda ana silaha anajitetea, hata ukimbie, hizo is okay. Natumia tu hiyo nini, hiyo force ya kawaida ambayo nadhani polisi wamefundishwa na uadilifu wanaojua, lakini si uruhusu mapolisi wahuni kupiga piga shoti kanyaga. No, viongozi wakubwa nafikiri wanafahamu, wasingeweza kufanya hivyo. Kwa niombe viongozi hasa wanaopigania haki, mjihami kwa nguvu kubwa sana na hakikisheni mnakaa katika mazingira salama, kwa sababu kwa hali iliyotokea jana hapakuwa na rabsha yoyote. Sasa tunaelekea uchaguzi wa serikali za mtaa 2024. Hali hii imetupa ujumbe kwamba kuna wale sio salama sana. Kama kawaida itaendelea kama kawaida na kupiga piga sana watu kuwatisha. Niombe tena jeshi la polisi, uchaguzi na ukuja uchaguzi wa vyama vya siasa na wote wana haki kwa taifa letu. Wapeni haki wananchi wa chini, wachague mtu anayemtaka. Msitumike na CCM, msitumike na Chama cha Mapinduzi. Ikiingia Chadema madarakani, polisi ni nyinyi hawa hawa, hata ingine polisi wao wengine. Watu wakiamua, wape nafasi watu, msiwadhulumu watu kwa sababu ya kuwaletea mtu ambaye nyinyi mnataka. Hiyo dhuluma na dhambi hiyo hamtasamehewa kuanzia duniani mpaka mbinguni, kwa sababu mmepola haki za watu na kuonea wanyonge kwa sababu ya nafasi zenu za kuwa na mabomu na silaha za moto.